Hello my good people, hope mko poa, hope mko fine. So many people I can see them asking me the reason as to why I'm not making videos or the reason as to why I'm not uploading videos. And I think immediately when I was stopping uploading those videos, I explained maybe wenye hawajaweza kufikiwa na hiyo video, sababu I'm very much sure that haiendi round, yani haifikii kila mtu sababu ya ile shida ambayo iko na YouTube channel yangu, but na hope that kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itakuwa mzuri, it will get back to normal after maybe one month, and I'm really much okay with that, sababu kuna vitu ambazo hatuwezi zuilia. But now nimekuja na hii video nikiona at long last SKY VOCTOR ameweza kuongea. Asingeweza kumake video talking about Betty sababu the people in social media, unaenda huku unakuta huyu anaongea hiki, huyu anaongea kile, huyu, people are talking so many different things, na kuna mambo hata kama tuna make content, kuna mambo zingine mi personally siwezangi kuenda kuingililia ama kuenda kuongea na kitu ambacho sijajua, na ni kitu ambacho unaona kuna watu watapatana na chenye utaongea, ukuwe chenye utaongea ni kitu ambacho umesikia kwa mtu mwenye mwingine alikuwa anaongea kitu hata ye mwenyewe ajui. So when the moment utaenda usikie pale, utatuletea the same message, na after utatuletea the same message, yule mwenye anajua right kama huyu mtoto sasa akuje asikie venye wewe uliongea, huyo mtoto hata anaweza akakuchukia sababu labda umeongea uongo kuhusu mama yake, mama yake Betty Bayo. And let us continue saying that let Betty Bayo rest in peace. Tulikuwa tunamjua kama mtu mzuri. By the way, to me, nilikuwa na watch Betty Bayo kila siku cause I was learning something from Betty. The moment alikuwa anafunza huyo mtoto wake, the moment alikuwa anakaa chini kuongea na huyo mtoto wake, I was learning and I was really admiring that one day nitafika hapo hata mimi niweze kukaa chini na kuongelesha mtoto wangu, ama at least naweza fungulia mtoto wangu ile video na aweze kusikiza what Betty and Skylar they were talking, sababu they were educating so many kings, they were educating so many people, they were giving hopes to some parent. Walikuwa wanatufunza how you should handle your kid at this age, at that age. Alikuwa anatufunza mambo mingi sana, but kuna mambo hatungeweza kuzuilia sababu yalitendeka na hatuwezi zuilia. Na sasa guys, wakati nimepatana na video ya Skylar, the question yenye ameuliza ikaniumiza sana ni wakati ameuliza that "God, why have you taken my mom at this young age? I'm so young to stay without mom." So unaona yale mambo ama yale maneno ni maneno ambayo inauma, ni maneno ambayo inaonyesha yule mtoto wako na uchungu, ni maneno inaonyesha that yule mtoto ako sasa katikati, anashindwa ni where am I going to start? Mtu anaishingi aje bila mama? Mtu anaishingi aje? Mtu anaambianga nani mashida zake? Just like we know that huyo mtoto amekuwa so much close to mamake. I think the mother was everything to that kid. Na saizi ni yeye huyo ayuko, na hata sema that ako hospitali, atakuja kesho nimuulize lile swali lilikuwa linanisumbua. Ataamka mahali hapo akuje anijibu lile swali ambalo nataka kuambiwa. Atakuja anielekeze hapa utafanya hivi uta. Ni kitu sasa haiko. So huyu mtoto akienda kuimagine hivyo, ile kitu inamuuma, anasikia ile uchungu, na tunaona she's a very strong lady, sababu tunaona venye huyo mtoto anajaribu kujitia nguvu, but we can see people out there to the comment section wanakomentia huyo mtoto vitu very much opposite, vitu ambazo zinaumiza. Unaweza kuta mtu hapo amemwandikia message. Kwanza kuna mwingine niliona hapo amemwambia ati we utapata mimba very soon. It like kuna mtu umemwekea pale akuje amtie mimba, ama ni kama mimba zinapulizianwa, we utakuja tu upulizie huyo mtoto mimba. Instead of you praying for that kid, at least hiyo talent yake aweze kuitumia, aweze kugrow with that talent, aweze at least kujisimamia mambo ingine.
Sababu you never know, guys. So wakati umepatana na mtoto kama huyo, jiulize, what if ni mtoto wako akuja apatane na mtu amemwambia kitu kama hicho, na unajua the pain she has for the mother, but we uko pale unamjibu negative. Nikiangalia huyo mtoto kwa mtandao throughout anaongelesha watu about please to the comment section, answer me or talk to me positively. I'm under pain. I want your positive comment. But utaona nyang'au ingine hapo imetoka tu kwenye imetoka, imekuja ika drop comment ingine pale. Hata we mwenyewe unakutana na ukienda kusoma comment unaona acha nifike mwisho, acha zikae. So guys, let us style up. Na labda ukienda kuangalia hata si mwanaume, ni mama mzima anajibu mtoto kama huyo hivyo. Why should you do that? Kwa nini ufikirie kutia kidonda chumvi, kidonda ambacho bado ni kipya, akijapona, akijakauka? Kwa nini ukakitia pilipili? Kwa nini ukakubali kutia huyo mtoto pilipili kwa kidonda ambacho akijakauka, bado kinalia damu? But you were there commenting to that little girl or young girl negative things. Tafadhali tuacheni. Sometimes tujue wakati mtu ako under pain ama wakati mtu ako kwa shida fulani, then wewe unaenda unamjibu, unaandika tu kitu bila kutaka kujua ni nani atasoma. Ujui mwenye atalisoma na akuwe amesikia vibaya, ujui wewe atakutamkia nini. Ujui atanena nini kukuhusu wewe. Na ujue wakati umekomentia huyo mtu vibaya, huyo mtu labda atapata chance aende through those comment na akuje angalia aone mtu fulani alinijibu hivi. Huyo mtu atakuclick, ataenda through, haone wewe ni nani. Do you think that hata wakati huyo mtu atakukuta kwa shida, wewe atakwambia nini? So sometimes let us learn that mtu akiwa kwa pain ahitaji hata, not a must you comment. Guys, it is not a must you comment. Why are you commenting if you know that you are going to comment negative thing? Or do you think that people are so much happy wakati wanapatana na mtoto kama huyo akilia at a young age, 13 years old, na analia akiuliza nitafanya nini bila mama? So many people are saying that the father has money, but money is not everything. Pesa sio kila kitu, na mzazi ni wa maana. So guys, let us mourn together with that little girl. Let us mourn together. Nimesikia ame explain the story of a mother, what happened. But tukienda kusikiza kwa hao watu wengine tunasikia vitu opposite. Hata watu hawataki kuamini huyu mwenye alikuwa kwa ile nyumba. What happened? Huyo mtoto ana explain venye kulifanyika mpaka mamake akaanza kubleed hiyo damu. But some people are there, they have their own explanation. But hiyo ni kitu yenye iko na ni lazima watu waongee, na hatuwezi zuilia watu kuongea. But tukipatana na such kind of videos za mtoto kama huyo, tafadhali, tafadhali tusianze kumpea maneno yenye haiwezi mtia nguvu. Tusianze kuprovoke whatever is in your mind. Umetoka na uko na mauchungu zako, umekuja ukamdropia pale. Mind the heart of that girl. Zuilia hiyo uchungu. Acha umwandikie pale comment yenye akipatana nayo tu hivi asikie, aione, atafeel, oh, so still I have hope. Lakini mambo ya kupayuka ki writing, hiyo kitu yenye umeandika hapo ni kitu yenye haitawahi futwa, not unless wewe uende pale ufute. Hakuna mtu mwingine anaweza ifuta. Na itaishi hapo na ataenda through asome hizo messages. So kila mtu siku hizi, it like venye watu walikuwa wanasema kikwetu, watu walikuwa wanasema that nyogwi ithekaga rugio. So wakati umechekelea mtu kama huyo, ujui kama hiyo kifo inaweza amka kwako kesho, ujue kama inaweza tembea kwako the next moment. Tukueni watu wenye wako na utu, tukueni watu wenye wako na utu, watu wangu. Mimi nawapenda sana tena zaidi.
We meet to the next video. I will be dropping one video by one, so at least tuone kama YouTube itaendelea kupush, but for now I made a very big mistake, and that mistake sitaki kuiongelelea sahi. Sitaki kuiongelelea sahi, nataka niongelelee wakati itakuwa imefunguliwa na itaweza kufikia kila mtu ama kufikia watu wengi, so that people will learn from my mistake. I did a very big mistake, and I did it, it's like I did it knowingly. Ni kama nilikuwa najua chenye nafanya juu wakati nilikuwa nafanya I was like, should I do or not do? Should I do or not do? Then nikajiambia, let me do it, nione what will happen. And therefore I was given a very big notification yenye pia mimi nilishangaa imeingia kwangu ama ni kwa mtu mwingine. Nilianza kufikiria niko na akaunti ngapi? Niko na akaunti moja ama niko na akaunti mbili? At least hii notification ikuwa imepop in kwa simu yangu, but imetoka to the next YouTube channel, imetoka to the next account, so that why naiona hapa, but nikakuja nikajua niko na account moja na hiyo message, guys, I know what I'm feeling, and so mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye. But we style up na tujue kuongea na watu. Bye.